Ondoka na moja basi wakusikie wana.
Uliza kiatu ndo kitakwambia ni mambo mangapi mimi nimepitia, siwezi rudi nyuma, sijakariri njia, shakutana na mambo mengi ya dunia, na maana pa nilipo nikikwamulia, ushindi hata ukivaa nguo za kushindia. Hamtaki mkitona mbele kwa wenzetu mnatakaje? Tulikotoka tumemwagiwa maji ya marage, mnatuombea mabaya kwani si tumefanyaje? Tumekoswa na vibaka mnaomba tonge litu, na kuna vitu mnavifanya bali hamfanyi poa. Kwa mawazo yenu mnadhani mnanikomwa, kila nikianzisha penzi jipya mnapanga kulibomoa. Hamnataka Yesu arudi anikute bado jaoa. Nikitazama sura yake namuona modo, naiona taksira ya dabu, sioni nyodo, naiona papaya alafu nakota embe dodo, nauona wasopenda amani wote machokodo. Angepeleka wapi iki kichwa kigumu? Ningepata wapi mwanamke wa kudumu? Ajunge na Wasafi tusukume gurudumu, na mnajuaga sitaki ya mambo ya kunywa sumu. Ah, mama la mama, oh mama mia. Ah, kwako nimezama, nimezama, nimezamia, nifadhi kama maji kwenye mwili wa ngamia, usijali kuhusu mambo ya tango na vibamia. Ah, nicha kazi shuri, nikanyage shuri, kwangu kuwa mchaga asubuhi nile kama mduli. Tafadhali shuri, usimpandishe mori, na ukinipa nyama na ila kama mnyama pori. Naomba ukae chini alafu vute pumzi na vitu vya kuongea ambavyo najua vitakuzi. Hivi ujue mekuvumilia sana, angekuwa mtoto mwingine tayari ungeshampalana. Najiuliza sijui nianze na kipi labda. Najiuliza sijui nianze na kipi baba. Mama anasema mwanzo mimba ulikataa, kwa nini sasa ukutoa ukaruhusu mpaka kazaa? Alafu hivi hauzijui kinga, ukujua pekupeku kama italeta mimba. Uchi wako akijinga ndo dhaifu unanitesa. Usingemrubuni mama, labda angemuoa Baklesa. Da, unanipa kiwewe au manesi walichanganya babangu kuwa ni wewe. Kama unataka kunipiga leo yote sawa, au nikuchumie fimbo nichape kisawa sawa.
Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Bwana, leo tupo kwao na Dogo Blue. Kisasa anaitwa Don Town. Ni kwamba ni kijana ambaye hajafahamika na wengi, lakini leo tumeona tuje tupige naye story kwa sababu tumeona kwenye peji zake za mtandaoni kidogo kidogo kama mambo yanaenda, na afu ni kidogo ambao kidogo anajitahidi sana, na tukaona kwamba sio mbaya, ngoja tuje tupige naye story tujue, je, aso yake mpaka leo na kwa nini amebadilisha jina na watu wameshamzoea. Kwa baadhi ya zile akaunti zake alikuwa anaitwa Dogo Blue, lakini sasa hivi anaitwa Don Town. Bwana, nipo naye nakuja kupiga naye story, utajua je, Don Town ni nani na anafanya nini na kwa nini yeye amejiingiza kwenye mambo ya usanii na ni kwa nini yeye sasa hivi kidogo kidogo amebadili jina na kidogo tunaona maendeleo yanakaa na watu ambao wanamsimamia ni wakina nani. Leo nipo Suma Kimwanya, naomba ushike comment yako hapo, uweke comment ya kwamba Suma umesahau hiki na hiki ili tuzidi kuboresha zaidi. Bwana, vipi harakati?
Fresh. Ah, mshukuru Mungu tu.
Mbona kama kibaridi, kulikoni?
Ah, kama kawaida bro. Yeah.
Sawa, tuanzie hapa. Hivi tukimzungumzia Don Town ni nani?
Don tunaweza sema ni kama mkuu ya kama Don Town, yani Don wa mtaa ya vitu kama na hivyo, na ndio maana nikaamua nijipe hilo jina, niachane na Dogo Blue kwa sababu dogo da itafika kipindi wenyewe naanza sikia aibu, dogo dogo dogo, a kwa ikabidi nijipe hiyo Don Town. Kwa ndio maana hilo jina ikabidi nifute, sasa hivi naitwa Don Town. Yeah, hata YouTube unaweza ukaingia ukasearch Don Town utanipata.
Okay, tuanzie hapa. Mpaka wewe uje kuwa msanii, kipi ambacho unakijua wewe kuhusiana na safari zako ikawa aso kwa upande wako?
Mpaka mimi kuwa msanii, cha kwanza mimi niliona mziki na uweza, na cha kwanza niliupenda mziki kwanza. Yeah, cha kwanza niliupenda mziki mpaka nikaamua kuja kuanza kuimba. Yeah, japo kweli nilichukua ilinigharimu sana mpaka kufika kiwango cha kufika kuingia studio ilinigharimu, lakini niliupenda kwanza mziki. Nikaupenda mziki na ndio nikaja nikasema jamani bwana mimi naweza. Watu wakaniambia dogo, mbona unaweza? Mbona unaweza? Na ndio nilipojenga ile jina la Dogo Blue. Ikabidi jaribu, nikasema wanaacha nitest kwanza. Maana wengi walisema kipaji kipo na naweza, ndio nikaanza ya. Japokuwa haikuwa rahisi, nilipambana sana kutafuta support. Yote ilishindikana. Kapambana nitafuta support ikashindikana, nikaona haya hamna noma, ikabidi mpambane mwenyewe kwa sababu wanasema support ya kwanza huanza kwa mtu mwenyewe. Kwa mimi nikapambana, Nikapata hela nikaingia studio nikatoa ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, sema vitu kama na hivyo, japokuwa mambo hayajakaa vizuri sana.
Okay, ni kwamba tunataka tujue pia mpaka wewe upate pesa ya kuingia studio ulikuwa unafanya kazi ipi ambayo ilipelekea mpaka wewe ukaanza kupata hiyo pesa?
Bwana, kwa sasa hivi naweza nikasema mtaji wa maskini nguvu zake mwenyewe. Yeah, mimi napiga dili nyingi bro. Na unajua si hatuna tegemezi yoyote la kusema labda mtu anaweza pata masponsor kumsupport. Kwa mwenyewe hapo naingia kibaruani hapo, kama ni dili ya tofali hapo napiga, kama porini hapo naingia, yani kazi yoyote ili mradi tu iwe inalipa. Yeah.
Moja ya changamoto ambayo ulikumbana nayo kipindi hicho unaasa unatafuta pesa ya kuingia studio,
Changamoto zilikuwa sana bro. Kuna uwezekano ukipiga dili la tofali ya watu wanakuja wanaziponda ama wanaingiza yako maji. Yani kuna kipindi tulipiga kama tofali 1000 na kitu ya, yote, yani sijui naweza nikasemaje, mlipigwa maji bro. Kwa ndo changamoto ziko sana bro. Yeah.
na moja ya kauli kubwa ambayo ulikumbana nayo baada ya watu kukufanyia kitu kama na hiyo, ukaona kwamba hiki hapa bwana ni kama vile kinakukatisha tamaa kwenye safari, kilikuwa kipi?
Yani mi kusema kuwa maneno ya watu yafanye mimi nishindwe kuendelea, ni kitu ambacho never sana. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akafanya mimi nishindwe kuendelea na ndoto zangu bro. Yeah, kwa sababu nilipoanza hakuna ambaye aliniambia dogo kuwa msanii. Hapana, japokuwa kuna ambao aliniambia mdogo wangu unaweza. Lakini hakuna ambaye aliniambia mdogo wangu kuwa msanii, hapana. Yeah, niliamua mwenyewe na pale nitakaposhindwa haiwezi ikawezekana. Pale ninaposhindwa na nikianguka nitainuka na nitazidi kupambana tena, kwa sababu naamini muziki kwangu ni fani bro. Yeah.
Moja ya kitu ambacho unaweza kumwambia yule ambaye kidogo anatembea tembea mtaani lakini hajajua kwamba yeye ni nani, kiupande wako mpaka sasa hivi umefikia usanii, unaweza kumwambia kipi?
Mimi cha kumwambia ni kitu kimoja tu. Yeah, unaona? Cha kumwambia ni kitu kimoja. Unajua kila mtu bwana kwenye dunia hii ana dream yake. Kila mtu ana ndoto yake. Kwa sababu kwenye maisha inatakiwa kuishi. Mimi kama mimi naishi na ndoto yangu. Kwa mpaka mtu kamilishe bro kufika miaka 15, 16 lazima uwe una kitu ambacho unasema mimi naishi kwenye hiki kitu ambacho najua kesho kesho kutwa kitanitoa hapa kufikisha sehemu fulani. Yeah, kwa naweza nikawaambia wapambane tu, kwa sababu bro mtu ambaye ana ndoto, sijui naweza nikasema ni sawa sana maji kwenye sijui kwenye nini. Mtu ni ndoto bro, kwa sababu ukiwa hauna ndoto, yani kama hauna ndoto bro hauna future. Yeah, ukiwa hauna ndoto sasa hauna future, unaishi. Ikifika siku ufe basi imeisha. Lakini ukiwa una ndoto kichwani mwako, hata ukianguka utasema hapana, mimi na ndoto ya kufika sehemu fulani, inabidi mpambane mpaka nipafike ile sehemu. Kwa ndo hivyo cha kuambia
Kwa upande wa wazazi imekaaje baada ya wewe kuanza kutoa wimbo wa kwanza wa kwako? Kwa upande wa wazazi wako imekaaje, au ndugu zako wale ambao walikuwa wanakuzunguka? Kwa sababu tukiangalia kimila kuna wale ambao wanazungumza kwamba mtu kuwa msanii ameanza mambo ya kishetani shetani kufuatana na hizi dini zetu pamoja na kanisa kanisa hii kuokoka. Kwa upande wako imekaaje?
bro, hapo kwa upande wa wazazi bwana, unajua sio kila mzazi ambaye anakubali mwanae kuwa msanii, kwa sababu kama sisi kwa hii nani yetu sisi, mila zetu sisi wanaamini mtoto akiwa msanii tayari amepotea, yani hapo ameloba step, kwa sababu wanaamini kufunga dread sijui yani waga ileti picha nzuri, ila kuwa msanii ama kufunga dread sio kuharibika. Sema ila changamoto zipo. Wazazi anasema inabidi tu lazima atakubaliana nayo, kwa sababu ndo kitu ambacho mimi nimechagulia, ndo njia yangu ambayo nimeona ni sahihi kupita mimi. Yeah.
Kwa upande pia wa mapenzi imekaaje? Kwa sababu tunajua kizamani ulikuwa unajitafuta, lakini sasa hivi kidogo kidogo tunaona mambo yanaenda kwenye akaunti zako zinasogea mdogo mdogo. Kiupande wa mahusiano imekaaje?
Mimi nipo single mbona? Mimi nakaushia kwanza bro.
Hautaki mapenzi
Mimi nijitafute, mimi najitafuta mpate rangi ya studio, hela kuonga demo hapo ama miaisho sana, ila nipo single kwanza kwa sasa hivi. Yani
au tuseme unaweka siri?
na siri yoyote kwani naongopa. Mimi sema kweli yangu, mimi nipo single kwa muda huu. Nipo single kusema kweli kabisa.
Katika watu ambao wanakusupport mmoja wapo ni yupi?
Katika watu ambao wananisupport kusema kweli Kwa kusema kunisupport bro sina. Yeah, sema kuna wale ambao tunaweza tukasema ile kunipush, ila sio kiukubwa sana. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu kwa kusema support. Yeah, support iko njia nyingi tuseme kweli. Kuna mtu anaweza akakusupport kwa audio, video, akakupatia kwa upande wa mavazi, akakupangia ile allocation, mdogo wangu mambo ya allocation 1 2 3, vitu kama hivyo vyote nitasimamia mimi. Lakini kusema kweli da hapo si nasema kuna wale ile kwa kunisave, wapo ile kunisave mdogo wangu 1 2 3, fanya hivi fanya hivi, wapo. Yeah. Lakini kunisupport kabisa eti mtu anajitokeza kunisupport. Bro, mimi sina sponsor, sina manager.
Okay. Sawa, tuizungumzie hii, tunarudi nyuma kidogo. Pale ambapo uliingia studio, producer wa kwanza wewe kukutana naye na moja ya changamoto ambayo ulikumbana nayo pale studio ilikuwa ni ipi sana sana?
Kusema kweli changamoto studio haikuwa kubwa. Kwa sababu kuna kile kitu ambacho watu walisema, oi mwanangu mara ya kwanza kuingia studio ni tabu, inazingua sana, waga ni shida. Ila mimi nilipofika studio nikasema jamani, ile kama hujajiandaa basi itakuwa hivyo, kwa sababu mimi mara ya kwanza nilipofika studio nilikuwa nishajiandaa na najiamini. Yeah, kwa sababu kila kitu kianza jiaminie kwanza. Mimi nilipofika, nilifika DJ akagonga beat, nilifika kwa Chaskid hapo. Yeah, nikagonga beat hapo na nilifanya unyama, kifupi niliua. Yote ambayo niliwakuta pale alisema, mdogo wangu unyama sana umeua. Kwa sijui naweza nikasema labda nimepata changamoto kubwa sana studio kwa mara ya kwanza. Sema hapa nyuma nyuma kidogo changamoto ndo zilikuwa sana. Yeah.
Mapokezi yako kwa wale wenzio ambao kidogo wamekutania kwenye game wakawa wanafanya vizuri na tunawaona sasa hivi, kwako wewe baada ya kuwa msanii walikuambiaje? Au kuna baadhi ambao kidogo wamekutishia? Kwa sababu kuna wale ambao wanaweza wakatoa kauli mbovu au nzuri. Yupi ambaye alitoa kauli mbovu sana ukaona kwamba hii hapa ujamani kama vile ananidharau, kama vile anijui vizuri?
Sema kwa wasanii wakubwa kama hapa nyumbani kwetu, sijawahi kukutana nao studio. Msanii ambaye nishawahi kukutana naye studio alikuwa Follow hapo kwa Blazard hapo kwa Chaskid.
Mbona kama sauti inashuka sana kwako? Kwani kuna uoga hapo katikati?
Uoga gani kaka? Msanii ambaye niliwahi kukutana naye studio, yeah, alikuwa Follow. Kuna ngoma fulani alikuwa anaenda fanya remix na Njubu. Nikakutana naye studio pale, alikuta nafanya ngoma fulani hivi ilikuwa My Dream. Bado sijaitoa, alikuta naandaa na Njubu. Akasikiliza pale, akauliza nani, akamwambia Anjubu, akamuelekeza nayo dogo hapo, akasema dogo, mbona unajitahidi, sema mikunjo yako ndio unajitahidi kujipanga vizuri, ila unajua. Yeah. Ambayo mara ya kwanza nilikutana naye studio Just Kida, ambayo sasa hivi anaitwa Jaju Call. Yeah. Nilikutana naye studio, alinikubali sana na mpaka kwenye ngoma yangu ya kwanza Bridging na kitikio alishika yeye Jaju Call. Kwa kunikubali akasema mdogo wangu mimi nakushikia hapo. Kwa vitu kama hivyo, ila kusema kukutana na wengine kama ukisema kwa upande wa marapa da. Sema nisha kukutana na mshikaji mmoja anaimba sana Kiingereza hivi. Yeah, nikakutana naye mule, sijui jina yake anaitwa nani hivi. Nikakutana naye pale akasema dogo unyama sana hiyo hiyo ngoma ambayo Follow alisifia naye, akasema mdogo wangu ngoma kubwa hiyo. Akasema asante brother. Kwa upande wa Nyagomani washikaji wengine studio sijawahi kukutana nao kwa sababu mimi nafanya kazi sana hapo kwa Chaskid. Ndio mshikaji ambao naelewana sana.
Kuna baadhi ya watu ambao walisema kwamba bwana huyu dogo huyu Don Town ni kidogo kidogo alianza kwenye makundi. Kiupande wako wewe, kuna ile safari yako ambayo kidogo baada ya wewe kuanza usanii, kwa sababu kizamani zamani kuna wengi ambao tumewazoea sana walianza kwenye makundi. Baadhi ya makundi yalikuwa mengi sana kipindi kile. Labda na wewe ulipitia kwenye makundi ndio ukaona kwamba hapana, ngoja nijitafute kama mimi, ndio ukaanza safari yako kimwenyewe, au tuseme kwamba na wewe pia ulianza tu kama gisi wengine walianza kipindi hicho?
Ile si tulianza makundi, sema support ndio ilikosekana.
Kwenye makundi mlikuwa kama wasanii wangapi na mlikuwa nani na nani kipindi hicho?
Nilianza mwenyewe, akaongezeka wa pili, tukawa mpaka wanne. Yeah, nilikuwa mimi, Nelo Pani. Yeah. Nilikuwa na mshikaji mwingine anaitwa, sema nimesahau jina lake, sijui Mwana Fei, na mshikaji mwingine hivi. Yeah. Tulikuwa wanne. Ila kuchukua muda mrefu kwa sababu support hakuna. Mwezi mkaweka kundi afu kuingia studio yenyewe kipengele, kwa ikashindikana, ya kila mtu akapita kivyake.
Kwa hiyo kipindi hicho na wewe ulikuwa kwenye makundi, lakini ule usimamizi ulikuwa haupo. Sema tu mlikuwa mnajitafuta tu wote na wakina Lelo Pan.
Yeah.
Yupi msanii ambayo kidogo kidogo hapa kibongo bongo, au tuseme kwa sababu wengi sana ambao tunawazoea ni kwamba huwa wanaangalia wasanii wakubwa, msanii mkubwa anafanya hiki na mimi acha nifanye hiki. Kuna baadhi ya wasanii ambao wale ambao waga unaangalia miondoko au unaangalia wanachokifanya na wewe unafanya vile vile, ama waga unakuja tu na staili yako mwenyewe?
Mimi kusema kweli mimi nakuja na style yangu wenyewe. Yeah, mwenyewe kusema ile kuna wale wasanii kidogo ambao nilikuwa nasikiliza sikiliza mpaka yani kuna kipindi ikabidi nifike nikasema inabidi nianze vyangu mimi mwenyewe. Ya, kuna kama Stamina, kuna ngoma yake ambayo nilipenda sana na yani sijui naweza nikasemaje. Stamina, ile Stamina Professor J na mshikaji fulani hivi ameshikia bridging na kitikio. Afu kuna ngoma nyingine ya Mr Blue, kuna ngoma Kontawa na ile Mr Blue na Rayvanny, kuna ngoma Kontawa na Harmonize. Ya kifupi ngoma nilifagilia sana, kifupi nilizipenda ya. Ila sasa hivi yani nafanya nakuja na style yangu mwenyewe. Ya, sitaki kuja la kusema oh namkopi nani, a a, nakuja na style yangu mwenyewe.
Kuna baadhi ya watu ambao walisema kwamba huu dogo alijipanga Dogo Blue kwa sababu kidogo kidogo alikuwa anaenda miondoko ya dogo ya nani ya Mr Blue, kwa sababu kibongo bongo hapa tunamuona Mr Blue ni msanii wa zamani sana, aliwahi kufanya vizuri sana. Kwako wewe pia ulijipanga Dogo Blue kufuatana na miondoko yake kidogo ulikuwa unapita nayo, au tuseme kwamba ulijipanga tu Dogo Blue kuona kwamba jina limekukosha kiupande wako?
Yani kusema kweli, so sikujipanga Dogo Blue kwa sababu tu, ila nimejipanga Dogo Blue mshikaji mwenyewe hapo muda mrefu hapo nyuma kidogo hapo nilikuwa namfagilia sana. Yani nilikuwa namkubali Mr Blue, kuna ngoma zake ambayo ile kama alifanya Rayvanny mama la mama, kuna ambao alifanya Rayvanny ile tunatupa mawe, kuna ambao alifanya na unani Rich Mavoko, yeah. Ngoma zake fulani ambazo nilifagilia sana nikazikubali da, ikawa na ya hamna noma. Haya mistari watu wananiambia wimbo una flow kama Mr Blue hivi vitu kama na hivyo, ila mimi nikaona ya hamna noma, ikabidi nitafute, nikatafuta kidogo pale mimi basi mdogo, afu nikaweka na ile blue nikamalizia kama Dogo Blue. Yeah.
Kwa ukubwa zaidi ukikutana na Mr Blue unaweza ukamwambia kitu gani kwa upande wako wewe mwenyewe?
Nasema big up sana ule brother kwa sababu namkubali kazi ana yeah, bro nilikuwa kubali kazi zake sana, mbwa koko. Bro anajua. Kusema kweli mimi shabiki yake na anajua sana namkubali.
Okay, tunataka tupate kionjo fulani hapa kwenye nyimbo zake, kile ambacho kidogo ulishika, kama ni kivesi kimoja hivi uoneshe wana kwamba ulikuwa unazingatia kaka mkubwa Mr Blue kwa kipande hicho.
Yeah, kipande kipo kama yeye ambaye alifanya Rayvanny mama la mama. Unyama sana. Yeah, ile naweza kufanya.
Jaribu kidogo akusikie.
Asangei chama.
Mimi nakushikia mwenyewe, si unajua tena.
Yeah. Nikitazama sura yake namuona modo, naiona taksira ya dabu, sioni nyodo, naiona papai alafu nakota embe dodo, nauona wasopenda mani wote machokodo. Angepeleka wapi iki kichwa kigumu, ningepata wapi mwanamke wa kudumu, ajunge na Wasafi tusukume gurudumu, na mnajuaga sitaki ya mambo ya kunywa sumu. Ah, mama la mama, oh mama mia, ah, kwako nimezama, nimezama, nimezamia, nifadhi kama maji kwenye mwili wa ngamia, usijali kuhusu mambo ya tango na vibamia. Ah, nicha kazi shuri, nikanyage shuri, kwangu kuwa mchaga asubuhi nile kama mduli, tafadhali shuri, usimpandishe mori, na ukinipa nyama na ila kama mnyama pori.
Bwana, noma sana. Kipi ambacho unaweza ukawaonesha pia kwa upande wa Stamina pia, kwa sababu ulizungumzia kwamba Stamina naye kidogo kidogo unaangalia, na sasa hivi kwa wana hip hop hapa hapa kibongo bongo wanasema kwamba Stamina ni mjomba. Kwa mjomba pia Stamina unasemaje? Kuna sehemu ambayo kidogo umeshika vizuri ambayo unaweza ukawaonesha wana wanasema kwamba kidogo hapa kipaji kipo zaidi.
Yeah. Naomba ukae chini alafu vute pumzi na vitu vya kuongea ambavyo najua vitakuzi. Hivi ujue amekuvumilia sana, angekuwa mtoto mwingine tayari ungeshampalana.
Najiuliza sijui nianze na kipi labda. Najiuliza sijui nianze na kipi baba. Mama anasema mwanzo mimba ulikataa, kwa nini sasa ukutoa ukaruhusu mpaka kazaa? Alafu hivyo huzijui kinga, ukujua pekupeku kama italeta mimba. Uchi wako wa kijinga ndo dhaifu unanitesa. Usingemrubuni mama labda angemuoa Baklesa. Da, unanipa kiwewe. Au manesi walichanganya babangu kuwa ni wewe. Kama unataka kunipiga leo yote sawa, au nikuchumie fimbo nichape kisawa sawa.
Sana bwana. Bwana, kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba Don Town ni kwamba unatakiwa uwe mtu ambaye una focus sana, kwa sababu tukiangalia kwenye verse za wasanii wakubwa hapa ni kama vile umedondoka, na tutaona comment ya yule ambaye kidogo ame appreciate kile ambacho unachokifanya. So kwa hapa tofauti na hawa wawili, kuna msanii mwingine ambaye kidogo uoga unaangalia na unajua hii miondoko kidogo inakufiti, au kuna wao tu wawili ndio ambao uoga unawakubali sana kibongo?
Hapa kwa upande wa bongo mimi nakubali marapu wengi sana nasema, ila mimi ambao namkubali sana, namu appreciate sana. Ya, kuna ambao namkubali miondoko yake anakuwa kibabe sana kama Konta. Yeah.
Na kuna lile ambalo unaweza kuwaambia watu au unaweza kuwaambia watu kuhusiana na Konta?
Yeah, ipo verse kidogo ambayo niliwahi kuishika ambayo na Harmonize binadamu.
Kipi ambacho kilikukosha kwa Konta mpaka uje kusema kwamba huyu hapa kidogo kidogo naye namuweka kwenye list ya watu ambao mimi nawaangalia sana?
Ya kusema kweli hakuna ngoma yule bro aliwahi kunikosha kama ile binadamu ambayo alifanya na Harmonize. Zile verse ambazo alifanya pale, verse za kiukubwa sana, zina ukubwa wake.
Ondoka na moja basi wakusikie wana.
Uliza kiatu ndo kitakwambia ni mambo mangapi mimi nimepitia, siwezi rudi nyuma, sijakariri njia. Shakutana na mambo mengi ya dunia, na maana pa nilipo nikikwamulia, ushindi hata ukivaa nguo za kushindia. Hamtaki mkitona mbele kwa wenzetu mnatakaje? Tulikotoka tumemwagiwa maji ya marage. Mnatuombea mabaya kwani si tumefanyaje? Tumekoswa na vibaka mnaomba tonge litu. Na kuna vitu mnavifanya bali hamfanyi poa. Kwa mawazo yenu mnadhani mnanikomwa. Kila nikianzisha penzi jipya mnapanga kulibomoa. Hamnataka Yesu arudi anikute bado jaoa.
Bwana we, japokuwa ugumu ugumu lakini umepita nayo vizuri sana. Bwana, kipi ambacho unaweza ukawaambia watu wale ambao kidogo kidogo wanakuona kama hadisi lakini wanataka wakujue kindani zaidi, ile ambalo unaweza ukawaambia wewe kama wewe?
Hey, cha kwanza mimi nawaambia ili mimi naitwa Don Town. Ya Facebook, nani Facebook, TikTok, Instagram, YouTube. Yeah, hilo jina ukinisearch utanipata. Cha kuambia ni hiki, mimi naomba support. Yeah, naomba support na shida ya support. Yeah, bado najitafuta. Na naweza nikaomba mwanzo mgumu, ila mimi naamini kufika kuwa kama wale wengine so vigumu nyinyi mkinisupport mimi. Yeah, kwa sababu mpaka wale wapiga hatua kubwa wale wamesapotiwa. Mimi siwezi nikajitoa mwenyewe. Mimi nitakuwa mkubwa mkishanisupport nyinyi. Mimi sio kitu bila nyinyi jamani. Mimi naomba support yenu.
Okay. Kwa wale ambao kidogo wanataka wajue pia, labda wanaweza kujitokeza alafu kukawa mtu mwingine ambaye amekuja kibabe sana, yani anakuja kibabe kusema kwamba huyu dogo mimi ndo nimeanza naye lakini mnakuja kuingilia mambo. So kwako wewe yule mtu akijitokeza kama anakuja kusema mambo kama na hayo, wewe unaweza kumwambia kitu gani?
Unajua nini kaka? Mimi natafuta support. Na kama mimi na shida ya support ambayo uko serious na kazi, ndo ambayo mimi nitaambatana naye, kwa sababu mimi na shida ya manager. Na ambana, yani ambaye anajua kazi nini maana umeneja. Ya ndo na shida naye. Sina shida manager ya maneno, hapana.
Kwenye upande wa video pia tunajua kwamba video huwaga ina gharama sana kuzidi audio, na kwako wewe tukiangalia kwenye akaunti yako ni kama vile tunaona video zaidi ya mbili, yani tukisema tatu kuendelea. Kiupande wako zile video kuna mtu ambaye alikusimamia mpaka ukatoa zile video, au tuseme ulipambana na kazi zako kama zile ambazo umesema ndio ukapata zile hela za kufanya video, au imekaaje?
Kwa upande wa video kusema kweli, ya kuna mtu ambaye alifaa kunipush pale, Blaza Gold. Ya alifaa kunipush pale. Kwa ndo watu ambao kidogo wananisupport. Ya vitu kama na hivyo.
Kuhusiana na ule upande wa video, labda kuna kiangalau fulani unakitoa kama sabuni, au tuseme tu anafanya dogo, acha nikubless tu mambo yaende.
Ya, yani ni ile kunibless kusema kweli. Ya, anafaa kunibless, anasema dogo 1 2 3 mdogo wangu. Account isikae bure. Kwa ananifanyia video kama na vile vile, ila sina chochote ambacho namlipa.
Cha mwisho cha kuwaambia watazamaji wa WA pamoja na watu ambao wanakufuatilia?
Cha kuambia watazamaji wa WA TV, mzidi kufuatilia WA TV kwa sababu nyie ndo mtafanya WA ifike mbali. Ya, na mzidi kuifuatilia na itakuwa kubwa mkisapoti nyinyi. Ya, kwa sababu nyinyi sema tu kikubwa cha kusema support yenu. Ya, support yenu, na mimi naweza nikamwambia wanisupport tu. Watazamaji wote wa WA TV, naomba support yenu. Naomba support yenu, naomba mnisupport. Ya, mimi mtoto wenu jamani. Mimi mtoto wenu, naomba support yenu, naitwa Don Town.
Ebra, najua kwamba umesikia kile ambacho alisema Don Town. Kizamani zamani kidogo alikuwa anamuita Dogo Blue, lakini amebadili jina kuona kwamba watu ambao wapo kitaa wamesema kwamba bwana ilo kama alikai vizuri, unajua kadogo na aliyekuwa ishakuwa ni mtu ambaye kidogo umri unaonekana ni mkubwa, so ikabidi abadili jina. Na kitu ambacho alichokisema ni kwamba anaomba support kwa yote ambaye anaweza kujitokeza, basi support ni kitu kikubwa sana. Naweza nikasema kwamba ulikuwa nami Suma Kimwanya, weka comment ili nipate kurudi tena hapa tuishi naye kwa dakika nyingine tena. Asante.